Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wanafunzi, leo tutaanza kitabu chetu hiki cha kanuni za kusomea Kiarabu. Ni kitabu cha kujifundisha kusoma Kiarabu ili iwe rahisi katika usomaji wako wa Qur'ani. Basi tunaanza kama tunavyoanzisha shuleni kusoma herufi zile za wanaziita zile herufi ambazo kuu, alafu kuna herufi zile kuu, kuna vowels na kuna consonant. Sasa kama tunavyoanzisha shule, na hapa tunaanza hivyo hivyo kabisa, mwanafunzi asiyejua kitu kabisa katika herufi hizi za Kiarabu, sasa tunazianza kuzisoma mwanzo hasa wa kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 4 2026. Kusoma herufi za Kiarabu na Kiswahili. Tutakufananishia kwamba hii ya Kiarabu ni hii, alafu kwenye Kiswahili inavyotumika ni sawa na hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufungulie kupata kuelewa ili iwe rahisi katika kwenda kusoma Qur'ani kama inavyotakiwa. Kwanza tunayo herufi alif. Hii ni herufi ikiwa peke yake hauwezi kuisoma mpaka ipate sapota ya herufi zingine. Kwa mbele utakuja kuiona namna inavyotumika hii. Ama jina lake inaitwa alif. Lakini herufi ambazo kwenye Kiarabu ziko na Kiswahili zipo ni kuanzia B kuelekea herufi zingine za mbele. Hii hapa mchoro huu cha na kinukta hiki. Hii ni herufi ba au b. Hii matumizi yake na ufanyaji kazi wake ni sawa sawa kabisa na herufi ya shule au ya Kiswahili ambayo ni B. Matumizi ya hii ndio matumizi ya hii B. Hii B ukitaka kuandika babu, bibi, Bakari, lazima utumie herufi hii. Basi kwenye Kiarabu utatumia herufi. Matumizi ya hii ni sawa kabisa na hii. Tunaelewana Sheikh? Lakini pia herufi hii T tutasema tau au tulivyozoeshwa na wazee wetu te, ni sawa sawa kabisa kabisa matumizi yake na herufi hii T ya Kiswahili au ya shule. Hii T ni sawa kabisa matumizi yake inavyoandikwa na kutumiwa ni sawa sawa na T. Ukitaka kusema Tabata utatumia hii ta, na hii matumizi ya hiyo, hii matumizi ya neno Tabata na hii ndiyo itatumika vile vile sawa na hapa. Tuna herufi ambayo inaitwa the, ulimi unaotoa nje kidogo, ambao wazee wetu wametufundisha the, lakini au useme tha. Sasa hii kwenye Kiswahili hatuna moja kwa moja kama ilivyo T na T, moja kwa moja tu herufi zenyewe. Hii lazima uunganishe herufi za Kiswahili mbili ndio uipate kuisema hii. Uunganishe TH, uunganishe TH ndio upate herufi the, ndio upate herufi the. Kwa hiyo 30 lazima utumie hivi TH 30, utatumia hii. Kwa hiyo hii T ni sawa na TH. Haya, tuna herufi jim. Jim ni herufi ambayo kwenye Kiswahili iko moja kwa moja ambayo inaitwa J. Hii J kazi yake inayofanya hii ndio sawa kabisa na kazi ya hii, wala hakuna tofauti yoyote. J hii Jim na hii J ni herufi moja, isipokuwa hii ni ya Kiarabu, hii ni ya Kiswahili. Basi ni hivyo tu. Jafari, Jawadu, Juma utatumia hii. Basi na huku kwenye Kiarabu utatumia hii. Na herufi he. Herufi he Hii kwenye ni ya Kiarabu. Kwenye Kiswahili pia iko moja kwa moja bila ya kuunganisha herufi zingine, ni H. Lakini H hii kwenye Kiarabu ziko H tofauti. Kwenye Kiarabu kuna hii H, hii ni sawa na bata anapofanya he, tofauti na he, sio hii. Hii hasio he, a he, hakuna. Lakini ikiwa ni jina Haruna utasema Haruna, hausemi Haruna. Haruna. Lakini kwenye hakuna utatumia hii hakuna. Kuna herufi nyingine iko kama hii umbile, ama umbile yanafanana, tofauti zao zinakopishana kama J na H ni hii nukta iliyo hapa katikati. Ukiondoa hivi imekuwa hii ni H. Imekuwa ni H. Lakini ukishaweka hivi hii inakuwa ni J. Na hii na hii zinafanana sura na maumbile, tofauti ni hii. Ikikosa nukta hapa chini inakuwa H. Ikipata nukta juu inakuwa ni sawa na KH. Hii haipo katika Kiswahili kama herufi ya peke yake kama hizi zilivyojitegemea, isipokuwa mpaka uazime herufi mbili kwenye Kiswahili ndio utaipata hii KH. Na utasema kha kha, kama mtu anafanya makozi kha kha. Lakini tuna herufi nyingine dali. Dali kwenye Kiswahili ipo moja kwa moja. Herufi hiyo dali ipo ambayo ni sawa sawa na D. Matumizi ya herufi hii D ni sawa sawa na hapa. Sasa kabisa hakuna tofauti. Dada na hii utatumia dada vile vile. Haya, tunakwenda herufi dhal hii hapa. Hii ni herufi kwenye Kiarabu ipo, lakini kwenye Kiswahili lazima uazime D na H. Dha. Kwa hiyo dha ni sawa na D H. Matumizi ya hii ndio sawa na hapa. Tunakwenda herufi nyingine ya Kiarabu. Ara. Hii watoto wetu wa Kiswahili na wengi wamepata ugonjwa wa kuitamka vibaya hii. Unamwambia sema ara, anasema ala. Bwana ni re, r, ulimi unatikisika r. Na ara, ara ya shule, na hii ni sawa na re kwenye Kiarabu au ra. Hii namna ya kuitamka ulimi lazima unacheza. Ramadhani ra. Lakini elo ikiwa ni elo ulimi hauchezi, unatulia tu. Sasa mtu anakuambia bismillahir rahmanir rahim, a bismillahir rahmanir rahim, sio hivyo. Bismillahir, tusikie re rahmani ara hiyo. Sasa wengine wanageuza hii kuwa elo, sio sawa. Hii ni ara na hii ni ara. Kiarabu tunasema re, hii ni ara. Matumizi ya hapa ndio matumizi sawa na hapa. Kuna herufi nyingine inaitwa Z. Hii ni herufi ambayo kwenye Kiswahili ipo moja kwa moja na kwenye Kiarabu moja kwa moja bila kuazima sehemu. Z ni sawa sawa na Z. Matumizi ya hapa ndio sawa na matumizi ya hapa bila kupishana chochote. Zulfa, Zakaria, Zainab, tunaanza kutumia herufi hii. Haya, tuna herufi nyingine inayofuata ni S, C. C ni sawa sawa kwenye Kiswahili na S, haipishani chochote. Sabuni, safari, samahani, tunatumia hii, ni sawa na kutumia hapa. Tuna herufi nyingine shin. Hii na hii zinafanana, tofauti ni hizi nukta tatu tu, moja, mbili, tatu. Sawa na hapa kwenye hii na hii na hii zinafanana, tofauti zao hizi herufi tatu ni hizi nukta tatu. Hapa nukta tatu ziko juu ni te, nukta mbili ziko juu ni te, nukta moja iko chini ni te. Na hii na hii zinafanana, tofauti yao hii ina nukta tatu, hii haina, bali ina mapengo matatu tu, moja, mbili, tatu. Na hii nayo mapengo matatu, moja, mbili, tatu. Au ina vijino vitatu, moja, mbili, tatu. Na hii ina vijino vitatu, moja, mbili, tatu.
Kilichoibadilisha isiwe sini ni hizi nukta tatu za juu. Herufi nyingine ni sad. Sad kwenye Kiswahili lazima tuunganishe herufi mbili ndio tuipate hii S na W, sad ndio tupate hii. Ingawa katika matamshi hasa ya kusomea Qur'ani hatutosema hivi, bali so so haisemi swa, swa swa na sio swa. Lakini kwa matumizi ya mwanzo ya kujifundisha polepole kidogo kidogo, basi tunasema ni S na W. Haya, herufi nyingine ni dhad. Dhad inatoka katika hafatul lisan, huku pembeni kabisa ya ulimi na mdomo unakwenda kushotoni. Dhad, dhad, dhad. Herufi hii kwenye Kiswahili lazima tuazime D H W ndio tuipate kuisema herufi hii. Haya, herufi inayofuata ni T. Vile vile hii hatuwezi kuipata kwenye Kiswahili isipokuwa mpaka tuunganishe herufi hizo mbili, T na W, ndio tutapata O. Hatusemi twa, isipokuwa katika mafunzo haya ya mwanzo tunasema hivyo hivyo twa, lakini mbele tunapokwenda namna ya matokeo ya herufi zenyewe hatutuseme twa, tutasema ta na sio twa. Kuna herufi nyingine dha inafanana na hii, lakini tofauti yake hii ina nukta, hii haina. Hii nayo utaona ni H W kama hapa, lakini tofauti ni ile namna ya utamkaji. Hii ni wa wa, hii ni la la, lakini kwenye Kiswahili unaona kama zinafanana vile, lakini hazifanani namna ya kutamka. Herufi hii ain, ain, ain hatuna katika Kiswahili, isipokuwa tunaazima tu hii a tunaiazima tu, lakini sio uhalisia kwamba ndo herufi hii. Na hapa tumeiwekea hiki kialama kuonesha itakavyotamkwa ni tofauti na tulivyozoea a ya Kiswahili. Hapa Kiswahili tunasema a, lakini hapo tumeweka hiki kialama kusema a, nasema a na sio a. Tunakwenda harfu nyingine, kuna ghain. Sawa sawa, hii inafanana na hii, tofauti yake ni hii haina nukta ain, hii ina nukta juu, ni ghain. Hii ili tupate kwenye Kiswahili lazima tutumie herufi mbili, tuunganishe G H ndio tutapata ghain, gha, gha. Ni tofauti na hii hapa kha, hii kha na hii gha. Hii kha, kha kama unafanya makohozi, hii ni gha, gha. Herufi nyingine inayofuata ni fei. Fei kwenye Kiswahili ipo moja kwa moja sawa sawa na F. Ni sawa sawa na F. F, fei ni sawa na F. F ni sawa na fei. Matumizi ya hapa ndio sawa na matumizi ya hapa bila ya kutofautiana chochote. Herufi nyingine ni qaf. Qaf, qa, qaf. Natoka ndani kidogo kule karibu na kile kimeo. Huwa wakati mwingine kama mtu anakohoa sana huo kinakaa, basi hiyo inatoka huko karibu na huko. Qaf. Sasa hii kwenye Kiswahili ni sawa sawa na hii Q, lakini hii inasemwa Q, hii hatusemi kiaf, tunasema qaf. Tumeifananishia tu, lakini kidogo zinapishana, lakini ndio kama mwenzake anafanana naye, isipokuwa katika matamshi ya Kiswahili hii ni Q, hii ni qaf, ili kuitofautisha na hii K na hii ni tofauti na hii, utaisikia inavyosema. Hii ni qaf na hii ni kwa Kiarabu tunasema qa. Hii kaf, kaf, kaf ni sawa na K. Matumizi ya hapa ndio sawa na matumizi ya hapa bila ya kutofautiana chochote. Herufi inayofuata ni lam. Hii ni sawa na Kiswahili elo. Sasa hii hapa watoto huwa wanafanya ndio hii, hata watu wazima wako na wana ugonjwa huo. Lam anasema ra, yani elo r, alafu hii ara anasema ara. Imekuwaje huku napelekwa huku na huku? Hii ni ara, hii ni elo. Kwa hiyo na hii ni re, hii ni lam, lam.
Hapa ulimi tofauti ya hapa na hapa, ulimi hapa unacheza re, hapa ulimi hauchezi, ni lam, umetulia tu lam. Herufi inayofuata ni mim, ni sawa sawa kabisa na m. Matumizi ya m ndio sawa kwenye Kiarabu, ndio herufi hii tunaita mim. Haya, mama, bara, nini, masufuria, maji, tunatumia hii. N, nun. Hii nun ni sawa sawa na n. Matumizi ya n ndio sawa kabisa kabisa na hii nuru dini. Hii wau Kiarabu, Kiswahili ni sawa kabisa na w. Wanakuja, wanakula, wanalima. Matumizi ya hapa ni sawa kabisa na hapa. Sasa tuna hii utaona ni h na hii hapa h. Tofauti ya hii na hii, hii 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 he he kama baba, lakini hii he, Haruna. Hatusemi Haruna, tunasema Haruna, tunatumia huku. Hata bismillahir rahmanir rahim hatusemi bismillahir rahmanir rahim, hatutumii hii, tunatumia hii bismillahir rahmanir rahim. Lakini hii ni sawa matumizi yake hapa. Tukimalizia tuna herufi inaitwa hamza. Hii nayo katika Kiswahili ili iweze ni kama hii, ili iweze kusemwa lazima ipate vitamkishi ndio itaweza kuisema. Hata hii ipate vitamkishi ndio uiseme. Tunaiacha hivyo hivyo ilivyo, inaitwa hamza hivyo hivyo, utakuja kuona matumizi yake. Herufi ya mwisho kwenye Kiarabu ni ye, ni sawa kabisa na y. Ye ni sawa na y. Hii matumizi yake ni sawa na matumizi ya hapa. Matumizi hapa ni sawa na hapa. Yunus, Yusuf, tunatumia hii. Kwa hivyo ni umuhimu wako wa kuweza kuelewa kwamba herufi ya Kiarabu hizi hapa ni sawa kabisa na herufi za shule hizi hapa. Herufi za Kiarabu hizi hapa ni sawa kabisa na hizi za shule hizi hapa. Herufi za Kiarabu hizi hapa ni sawa na hizi hapa. Herufi za Kiarabu hizi hapa ni sawa na hizo. Sasa baada ya kujua hizi herufi zikiwa ziko peke yake tu hizi, huwezi kuzitamka mpaka upate zile herufi ambazo shuleni tulipokuwa wadogo zinaitwa herufi kuu, vitamkishi. Vitamkishi vya Kiarabu na Kiswahili baadhi vipo na baadhi hakuna. Utaona hii hapa a, hiki ni kitamkishi, i ni kitamkishi, u ni kitamkishi. Kwenye Kiarabu hatuna e na o, hatuna kwenye Kiarabu hakuna e na o, hizi hakuna, hizi hazipo, isipokuwa tuna a ya Kiarabu inakuwa kama kichale kinakaa juu ya herufi kama hiki herufi mfano ile b kama hivi unaweka hii hapa ni sawa na a, hii ni sawa sawa ni a hii. Kwa hiyo ni sawa sawa na kuandika hivi, ni sawa na kuandika hii. Hii hapa, hii ndio hii hapa, alafu hii iliyobakia hii hapa. Kwa hiyo utasema ba na hii hapa utasema ba. Kwa hivyo vitamkishi vya Kiarabu tuna a, tuna i inakaa chini ya mstari ya herufi, yani kama hii b ili iwe i iwe na e b, tuweke huku chini. Tukiweka huku tukafuta huku, hii ni ba. Tukiweka huku tukaondoa hii, hii ni b. Kabisa kabisa. Hii hapa i inakaa chini ya herufi, u inakaa juu ya herufi. Vitamkishi vya Kiswahili vinakaa mbele ya herufi. Vitamkishi vya shule huwa kama hii b, kitamkishi cha shule kinakaa hapa mbele, wakati kitamkishi cha Kiarabu ima kikae huku juu juu ya hii herufi au chini, iwe u itakaa hapa au a itakaa hapa au i ikae. Hivi ndivyo vinavyokaa vitamkishi vya Kiarabu, lakini vya shule vinakaa mbele ya ile herufi kabisa. Sasa baada ya kuona herufi hizi na vitamkishi vyake hivi, hizi ni consonant, hizi ni voice, hizi ndivyo vitamkishi vya Kiarabu, hizi ndio herufi zile ambazo huwezi kuzitamka mpaka zipate sapota hii. Haya, zoezi. Tunaanza kuchukua herufi zile tufanye zoezi kuandika majina. Mfano B, Jumlisha a tunasema ni sawasawa na ba. Basi na kwenye Kiarabu ni hivyo hivyo. B jumlisha na hii a inayokaa juu ya herufi ni sawasawa na ba. Kwa hiyo hapa ba na hapa ni ba. Hakuna haja ya kusema b fa ta ba ba. Khema ngumu namna hii. B fa ta ba, vitu vitatu mtoto anakuwa anaimba b fa ta ba jim fa ta ja he fa ta kha dal fa ta. Unasoma nini? Haelewi anasoma. Kumbe unatakiwa tumwambie hii B jumlisha na a, we bwana sema ba. Ukitaka kusema baba fanya mara mbili tu, ba ba. Hii inakuisha, mtoto anasoma mwenyewe sehemu zote. Mfano jina Sabaya, hii hapa Sabaya, tunachukua wapi? Tunachukua S, S tunachukua hapa S, hii hapa, hii tunaiandika hapa na a yake inakaa juu sa. Hii ba, ba tunachukua hii hapa ba, na a yake tunaweka juu sa ba. Hii y na a tunachukua hii y iko hapa, hii hapa tunaiweka na a yake ile sa ba ya. Hakuna tena kusema sin fata sa be fata ba saba ya fata ya saba ya. Haya, ngumu wote wa nini? Ni kusema tu sa ba ya. Sawa na hapa. Kwanza mtoto akiwa tu hii ni S, hii ni B, hii ni Y, haambiwi tena sema S na A sa, B na A ba, sa ba, Y na A ya sa. Ngumu. Dunia inaenda vingine. Tuseme tu kwamba hii a ya juu, hizi fataha hizi ni sawa na a Kiswahili tunasema sabaya. Haya, tufanye mfano zoezi jingine. Tumeandika Kiswahili hapa marahaba, marahaba. Zote zimetumika a katika vitamkishi. Ma, M, ma ni M hii hapa. Tunaichukua hii tunaiandika hapa. Ma, tunaiweka na a yake ma. Ara hii hapa. Mara. H, H hii marahaba, so marahaba. Maraha. B ni hii hapa, tumechukua hapa tukaiandika hapa, tuwekea na a kutoka hapa tukaweka hapa marahaba. Sasa na wewe na kuomba sasa ufanye mazoezi kwa kutumia kitamkishi A2. Hivi tutafanya mazoezi baadaye, herufi A2. Andika mifano yako tupate mifano 10 kwa kutengeneza kwa kutumia herufi hizi. Wallahu a'lam wa a'lam. Tukishajiridhisha kuwa umeelewa hapa, basi tutakwenda darasa la linalofuata la pili. Umeelewa?